Hakika oh, hakika oh, motoni kuna mengi mambo. Hakika oh, hakika oh, motoni kuna mengi mambo. Kuona hadharani kila mmoja kijo.
Habari.
Moto. Moto.
Dada, yule mtu umemtoa wapi?
Kaka, mimi mtu nikipenda rudi shambani nikutana naye njiani. Kaka vipi? Mbona toka muda mrefu unanifuata? Una shida na maji? Sawa, nifuate. Nimefika hapa nyumbani nikawa nimemchotea vikombe 7. Nikawa nimempa vya maji. Sasa nilivyoona nenda rudi nenda rudi nikaona tabu, nikaona bora nichukue ndoo nisogeze. Kilichotokea wewe si umekiona?
Kwa hiyo jiongee nao kitu chochote kile.
Mimi sijaongea naye kitu chochote. Ndio maana nilivyoona vile nikakutumia SMS uje haraka nyumbani kuna mgeni.
Dadangu, watu kama hawa kabla ya kuja nao nyumbani, jitahidi peleka kwenye serikali za kijiji. Maana watu kama hao sio watu wazuri. Sawa dada?
Ndio kaka, nimekuelewa.
Ah, sawa basi twende tukaongee naye kwanza.
Sawa.
Dada, mgeni wako yuko wapi?
Sijajua, si ndio tulikuwa tunaongea mimi na wewe pale. Tulimwacha hapo.
Angalia kwanza vitu vyako ndani kwanza. Watu wengine wanakuwaga sio watu wazuri, wanakuwaga wezi. Angalia kwanza vitu vyako ndani.
Sawa.
Moto. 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 Moto.
Kama vitu vyangu vyote vipo safi.
Vyote vipo safi kabisa.
Vyote.
Dada, siku nyingine kwa makini. Si unaona mgeni wako kaondoka hajakupata asante. Kwa makini sana dada yangu, sawa?
Ndio kaka.
Haya, mimi naenda basi.
Sawa kakaangu, karibu.
Haya.